Kata ya Gisambalang, wilaya ya Hanang', mkoa wa Manyara. Mtu mmoja anayeitwa kwa jina la Shamba Awe, huyu ni Mwiraki, ana umri wa miaka 56, ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Walang. Huyu aliuawa kwa kupigwa na kitu butu kichwani, kwa maana ya mpini wa jembe, na alipigwa na mtuhumiwa anayejulikana kwa majina ya Isack Marko. Huyu ni Mwiraki, ana umri wa miaka 21, ni mkazi wa Measkroni Katesh. Mtuhumiwa na marehemu ambaye kwa sasa na mtu ambaye sasa amekwisha fariki ambaye ni marehemu, walikuwa wakishirikiana kulima shamba, na wakati wanaendelea kulima kulitokea mzozo, wakatukanana, wakatofautiana kwa kauli, na ndipo walipokuwa wamepumzika kila mmoja kwa wakati wake, huyu mtuhumiwa alitoka na kwenda kuchukua mpini wa jembe na kuja kumpiga nao huyu marehemu na kumsababishia kifo chake papo hapo. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alitengeneza mazingira ya kutoroka, lakini kutokana na ushirikiano baina ya wananchi wema na jeshi la polisi mkoa wa Manyara uliweza kufuatilia na kufanikiwa kumkamata kabla hajatekeleza adhima yake ya kutoroka kwenye mikono ya sisi watu wa usalama. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kutokujichukulia sheria mkononi, lakini badala yake wapeleke haya malalamiko yao kwenye vyombo ambavyo vinashughulikia mambo ya watu wanapokuwa wametofautiana, hususan jeshi la polisi au kwa viongozi wa kijiji ili waweze kuyasuluhisha, lakini sio kujichukulia sheria mkononi. Na vile vile tunawashukuru wananchi kwa kutoa taarifa hizi na kwa ushirikiano wao ili kuweza kukabiliana na huu uhalifu ambao unajitokeza kujichukulia sheria mkononi. Lakini pia nitoe rai tu kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na misako ya kukamata wahalifu wanaojihusisha na makosa madogo madogo. Kwa hiyo tunaomba taarifa zote za uhalifu zifikishwe kwenye ofisi za polisi katika wilaya zote, ofisi ya kamanda, ofisi ya watendaji wa kata, lakini pia kwenye ofisi za wakuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa ili ziweze kufanyiwa kazi ili tuweze kufikia mahali ambapo tunasema sasa mkoa wetu wa Manyara umekuwa salama.